Allah tabaraka wa taala anaonyesha wazi ukubwa wake, kadhalika na ule utukufu wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah jalla wa ala anatuambia miongoni mwa ishara zake, miongoni mwa dalili zake, miongoni mwa alama zake yeye kuwepo kwake Allah tabaraka wa taala ni kukuumbieni nyinyi wenza ambao wenza hao nyinyi mkiishi nao mtatulia, mpate utulivu. Na hayo ndiyo malengo ya ndoa, kupata utulivu baada ya kuwa utulivu haupo. Lakini cha ajabu na masikitiko makubwa, ndani ya ndoa ndio kuna hakuna utulivu. Mtu akishaacha ndio wanaona kuna utulivu. Hii sawa sawa. Leo kuacha limekuwa jambo la fashion. Leo kujivua kwa wanawake ni jambo la fashion. Wanashindana bwana, wanashawishiana, wanaume wanawashawishi wenzao, takaa naye mpaka lini bwana, acha naye. Kwa hiyo yeye amefanya wale wanawake kama vile nyumba za kupanga, anatoka kwenye nyumba hii anaacha anaingia hii, toka hii anaacha anaingia hii. Si sawa sawa. Muogopeni Allah tabaraka wa taala.